Ebana, mi naona mtu mzima Harmonize Rajabu Abdulkahar pamoja na mwenzake ambaye anafahamika kama Ibrahim Nampunga IBRAH wangetuacha tupumzike kidogo, kutokana kwamba ngoma zao ambazo waliziachia kwa mara ya mwisho bado hazijachuja, zinafaa vizuri, lakini this time around wametizi kuachia ngoma nyingine. Kwa mfano ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Teacher, this time around imekaa namba 9 on trending for music hapa nchini Tanzania, lakini imepata zaidi ya viewers milioni 4,500,000 katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imemaliza wiki 3 katika mtandao huo, lakini likes zaidi ya 63,000 zimeweza kudondoka na dislike 4,100 zimedropishwa pia kupitia katika ngoma hiyo, huku ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000 na imepata zaidi ya comments 9,500. Lakini mtu mzima Ibrahim Nampunga pia ngoma ambayo aliachia kwa mara ya mwisho si mbaya, kutokana kwamba ngoma ya Jipinde imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube ikiwa ina watazamaji zaidi ya milioni 3,200,000, lakini likes za 51,000 zimeweza kudropishwa na dislike 2,300 zimeweza kudondoka hapo kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Ibrahim Nampunga au IBRAH ambayo ina zaidi ya subscribers 397,000, huku comment zaidi ya 10,000 zimeweza kudropishwa kupitia katika ngoma hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ngoma zao bado zinafanya vizuri, lakini this time around kuna tangazo la balaa jingine kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar pamoja na mtu mzima Ibrahim Nampunga all the way from Mtwara, Tanzania, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali, kijana ambaye yuko signed chini ya lebo ya Konde Music World, ninamzungumzia mtu mzima IBRAH au wengi wakipenda kumuita Chinga. Sasa this time around na kusogeza na kuweza na kusogeza na story nzima mwanzo mpaka mwisho. Mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Bana, sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar pamoja na mtu mzima IBRAH, kama nilivyokuambia kwamba wameondoka nchini kwenda kwenye ziara yao ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. Lakini ziara yao ya kimuziki imeambatana pamoja na utengenezaji wa ngoma kwa maana ya kufanya studio session tofauti tofauti, na wanazifanya na nani? Baada ya Harmonize na IBRAH kuona kwamba watachukua muda mwingi wakiwa nje ya nchi, wakaona sio kesi wala sio dawa wenyewe kuweza kumchukua pia producer wa Kinorwe kutokea nchini Norway ambaye anafahamika kama Mr. Simon Official, na kuweza kumtumia nauli na kumbeba mpaka ndani ya mipaka ya USA kwa ajili ya kuandaa naye kazi. Na this time around producer huyo yuko nchini Marekani kwa ajili ya maandalizi ya album ya mtu mzima Harmonize ambaye anafahamika kama Arizona. Sasa kikubwa kupitia katika Insta story yake ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha IBRAH na last time tulisha kuonesha kwamba IBRAH na Harmonize walishaingia studio, lakini amemposti tu IBRAH na kuonesha kwamba yupo kwenye maandalizi ya ngoma. Na last time tunakumbuka IBRAH pamoja na Harmonize walitizi kuachia ngoma yao, na ngoma yao ambao walitizi kuachia inaitwa Pombe, moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye mahadhi ya Amapiano. Tunajua Amapiano zimekuwa ni miziki ambazo zinakuja ku take over this time around ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba wasanii wengi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, namzungumzia mtu mzima Marioo, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Zechi Budichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini namzungumzia mtu mzima Teacher, wengi wakipenda kumuita Konde Boy. Wote hao wameshafanikiwa kuachia mapiano zao na mapiano zote zimeweza kufanya poa. Sasa ni wakati wa Pombe ya mtu mzima IBRAH pamoja na mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. As we all know kwamba ziara ya kimuziki ya mwanamuziki Harmonize nchini Marekani ni kwamba itamfanya aweze kutembelea sehemu tofauti tofauti, na tayari kashatoa ratiba pia mpya ambayo imekuwa updated. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ameshabahatika kumegua show 4 kutoka katika show zote ambazo alipanga kuzifanya. Show ya kwanza ilifanyika Ohio kule nchini Marekani, moja kati ya show ambazo ziliweza kukata na shoka. Lakini show ya pili ikafanyika Houston, Texas, ilikuwa ni tarehe 5 Septemba 2021, moja kati ya show ambazo ziliweza kuua sana. Lakini show ya tatu aliifanya Phoenix nchini Marekani, moja kati ya show ambazo ziliweza kuumiza kinoma noma. Show ya nne akaifanya kwenye tamasha la Afro Nation ambayo alifanyia kule Las Vegas, moja kati ya show ambazo zimeweza kuua kinoma noma, na alifanya ilikuwa ni tarehe 23 Septemba 21. Sasa tunamtegemea akafanya show yake New York Oktoba mosi, na hii itakuwa ni kwenye tamasha kubwa ambalo linakutanisha wanamuziki wakubwa kutokea Afrika. Nazungumzia One Africa Music Fest ambayo litafanyika New York. Na kikubwa pia ataenda pia kuiwakilisha Tanzania Oktoba 9, itakuwa ni Los Angeles, lakini pia tarehe 15 atakuwa Hidao, na pia Minnesota Oktoba tarehe 22 atakuwepo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, lakini Oktoba 23 atakuwa Syracuse New York, na tarehe zitaendelea kutangazwa. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Harmonize ratiba yake iko fixed sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijituma. Yaani yupo kule nchini Marekani, mara anafanya collab, mara anafanya shows, mara anafanya interviews, yani na vitu tofauti tofauti ambavyo vinamfanya yeye azidi kuingia kwenye ramani nzuri ya muziki akiwa nchini Marekani. So let us wait and see, tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa pa uhakika wako ukipata zile infotainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock from January to December, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa pia maoni yako yamekuwa ni ya muhimu sana. Watu wengi mmekuwa mkitokea maoni yenu kwenye comment section, lakini wanetu kutokea 254 Kenya tumekuwa tukiona the way ambavyo mna show love na sisi tunawaelewa kinazi, yani the way ambavyo mmekuwa mkitokea comment zenu kwenye comment section. Kuna wanetu kutokea 256 Uganda mmekuwa mkishow love vya kutosha. Wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmoja kati ya wana ambao mmeshow love vya kutosha, lakini pia kuna wanetu kutokea pande tofauti tofauti mmekuwa mkituonesha the way ambavyo mnaweza kufanya bana, na sisi tunakuwa tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya, na ndio maana tunafanya kazi day and night kuona kama tutaweza kufika ile sehemu ambayo tunastahili kufika. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Hasa mimi sionagi tabu kuondoka bila kuwapa shout out wanetu ambao wameweka comments zao kwenye comment section for the last time. Sasa nawasoma kama ifuatavyo. Mtu ambaye amecomment kupitia katika YouTube channel yetu ni pamoja na Con Ouma, lakini pia kuna Ndekele Ausi. Kuna watu wengi wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section, lakini kuna Angelina Kasembe, kuna Steve Wawelo, watu wako wengi, kuna Bia Mungu Nene, mmoja kati ya ambao amekuwa akishow love kwenye comment section, lakini pia kuna mtu mzima anafahamika kama Likeng, lakini kuna pia NBW channel, kuna Milomo, kuna Habut, kuna Isaac Pele Hamul, kuna Mtima Charles, kuna Mtoto Media. Hao watu wote wamekuwa wakishow love kupitia kwenye comment section, lakini shout nyingi ziende kwa Hussein Mkoka, one more time, Savina pia, Ezra Glegg. Shout nyingi ziende kwa David Ezekiel, Fuad Shell, Marcus George, lakini shout pia ziende kwa David Ezekiel, Masuku Mulumba. Ni watu ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi na sign out, na usisahau kunidropishia maoni yako. Boom shakalaka.